Letu la leo kichwa kinasema subira huvuta heri. Subira huvuta heri. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, umekusudia ya kwamba tena kwa mara nyingine tujifunze kutoka kwako. Tuliombalo ni kwamba Roho yako Mtakatifu awe mwalimu wetu mkuu, akazungumze nasi katika ukimya wa sauti, ili kwa maneno hili likapate kueleweka katika moyo wa kila mmoja, na linapotafsirika sawa, Mungu tena ukatupatie moyo wa kutenda na kufuata yaliyo makusudi yako. Inapokuinua tuvute sote kwako, ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Subira huvuta heri. Unajua hivi leo maisha yako mbioni sana. Subira imekuwa ni msamiati, kwa sababu wengi tumezoea kupata vitu haraka haraka. Hata mtindo wa maisha umetuzoesha kwamba hatuna yale mazoea ya kusubiria vitu, kwa sababu maisha yamefanya vitu yawe ya chap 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 haraka. Siku hizi pesa ni za haraka, ATM, M-Pesa. Siku hizi vyakula ni vya haraka, Glovo na vyale mengine mengi. Yaani vitu ni chap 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 maishani, mpaka ile kauli ya kusubiri imekuwa kama msamiati kwa wanadamu wengi. Lakini jioni hii ya kipekee natamani nikwambie kwamba ni kweli aliyesubiri subira yake hatimaye huwa inavuta heri. Aliyesubiri, wapenzi, subira yake hatimaye huwa inavuta heri. Na ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14, Zaburi 27 mstari wa 14, mtumishi wa Mungu Daudi akizungumzia kauli hii ya kusubiri anapeana maelekezo yanayofuata. Kitabu cha Zaburi 27 mstari wake wa 14. Soma twende, inasemaje?
Biblia inasema, umngoje Bwana,
Sawa. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, Umngoje Bwana.
uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Biblia inasema kwamba mngoje Bwana, uwe hodari, piga moyo wako konde, mngoje Bwana. Jifunze kuwa mtu mwenye subira, mtu ambaye ujasiri wake haupatikani katika vitu ambavyo watu wanafanya katika mzunguko wake. Ujasiri wake unajitegemeza kwa ahadi ambazo Mungu amempatia, kwa sababu subira huvuta heri. Unajua, usiposubiri hautapata chochote kutoka kwa Mungu. Usipokuwa mtu mwenye subira, nisikilize, hautapata chochote kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine actually huwa tunasimama kushuhudia makuu ya Mungu. In this sense tunajua kile tunachokishuhudia Mungu hajapeana. Wakati mwingine huwa tunasimama hata katika mikusanyiko ya dini kushuhudia kwamba niliomba kazi kwa muda mrefu na Mungu akanipatia, ila unajua kwamba ni hongo ilifanya kazi. Hukusubiri, sio Mungu. Ila unajua ulilala na mdosi ukapata kazi, sio Mungu alipeana. Wakati mwingine anasema nimefukuzia hiyo tenda muda mrefu, nimefukuzia sana sijaipata, lakini Mungu amenipa. Unajua sio Mungu, ulipeana rushwa na ukapatiwa tenda. Usipojifunza kusubiri, shetani atakupa vitu. Usipojifunza kusubiri, sikia, shetani atakupa vitu, na chochote kinachopeana na shetani huwa kinatesa watu. Wazee wanaonisikiliza jioni hii ya kipekee, subiri, subiri. Miaka 10 ya ndoa hamjapata mtoto, wacha kufikiria kuleta mke wa pili. Subiri, subiri. Amekuzalia wasichana tu, unatamani kupata mwanamume, akili yako ikwambie actually mbegu ya kiume wewe ndio upo nayo. Wacha kufikiria kuleta mke wa pili, subiri, manake subira huvuta heri. Habakuki 2:3 atakwambia hivi. Habakuki 2 mstari wake wa 3 atakwambia hivi. Sikia jinsi inasema,
maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
teremka kabisa, Sawa.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Sawa.
Wala haita Sema uongo.
Sawa.
Ijapokawia, ngojee,
Ijapo kawia, anasema ingoje. Ijapo kawia, ingoje. Maliza fungu. Aha.
kwa kuwa haina budi kuja,
Kwa kuwa haina budi kuja. Maliza kabisa.
haitakawia.
Haitakawia. Mungu anasema ya kwamba ahadi zake ni yakini, ni amina, ni za kweli. Ijapo kawia, ingoje. Jifunze kuwa Mkristo ambaye anasubiri. Unajua, mkiingia ama tukiingia jikoni watu wawili wenye njaa na tupate unga wa mahindi hapo jikoni, mmoja ambaye anahisi hawezi kuwa na subira atakoroga uji, na mwingine ambao anahisi ya kwamba anaweza kuwa na subira atakoroga ugali. Unajua, uji na ugali vyote vyatokana na unga, lakini huyu mwenye subira aliyesubiri maji yachemke akasonga sima, hata sikia njaa mapema, kwa sababu ya subira, kwa sababu ya subira. Sikiliza, jifunze kusubiri. Teach yourself to wait upon the Lord. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusubiri, kisubiri. Sikia Mhubiri 3 mstari wa 11 asemavyo kuhusu watu wanaosubiri. Mhubiri 3 mstari wa 11. Sikia jinsi anavyosema. Twende, Biblia inasemaje?
3:11 Mhubiri nasema, kila kitu amekifanya kizuri
Amina, inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
kwa wakati wake.
Achia hapo tu. Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Ahadi za Mungu hazijui vitu viwili, hazijui kuchelewa, hazijui kurauka. Zinakuja kwa muda ambao Mungu amekusudia, na anafanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Ndio maana kijana mwenye pupa akikimbilia tu kuoa na kuolewa kwa sababu anatamani kuvaa veli leupe na kuimbiwa sese sese katika harusi na watu wakule pilau, akikimbia na pupa. Sikiliza, neno milele litakuwa neno refu zaidi la Kiswahili ambayo amewahi kujua. Atasimama katika madhabahu aseme kwa raha na kwa shida, kwa ugonjwa na kwa afya, hadi kifo kitakapotanganishe. Huyo kama alichukua pupa atatamani kifo na kisije, atatamani Yesu arudi na asirudi, kwa sababu pupa, wanasema mwenye pupa hadiriki kula tamu. Lazima uwe mtu ambaye ana kitu kinachoitwa subira. Subira ni muhimu sana maishani, wapenzi. Jifunze kusubiri, jifunze kusubiri, kwa sababu unaposubiri unasema kwamba ninategemea ahadi za Mungu zitimizwe kama yeye mwenyewe atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Isaya 60 mstari wa 22, Isaya 60 mstari wa 22, Kuna version ya Biblia ambayo inaandika ile fungu vizuri sana, lakini aidha soma tu kwa Kiswahili alafu nitasema hiyo version jinsi inasema. Inasemaje?
22 Isaya 60.
Amina, soma.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Sawa. Sawa.
Mimi Bwana
Mimi Bwana
nitayahimiza haya wakati wake.
nitayahimiza hayo wakati wake. Kuna version ya Kizungu inasema when the time is right, I the Lord will make it happen. Muda ukifika sawa, mimi Mungu nitafanya itimie. Wacha pupa za maisha, mruhusu Mungu afanye vitu kwa spidi yake, kwa wakati wake, kwa namna yake. Msubiri Bwana. Kama umeelewa mpaka hapo, nisikie ukisema amina. Lakini unajua vilivyosubiriwa, sasa naingia sehemu muhimu ya fundisho letu. Vilivyosubiriwa vinakuja na utukufu. Chochote kilichosubiriwa hakiji kwa kawaida. Nisikie kwa makini kabisa. Anything that has been waited for comes with great glory. Kilichosubiriwa si cha kawaida. Niruhusu nikupatie mifano michache katika Biblia. Kwa mfano, kuna mwanamume ambaye ametajwa hapa hata na mtu wa Mungu kipindi cha familia, anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mke aitwaye Sara. Ibrahimu kaambiwa na Mungu, nitakupatia mtoto.
Kisha Ibrahimu kwa kipimo chake akadhani kwamba Mungu anakawia. Wakahojiana na Sara mke wake, wakamchukua Hajiri, Ishmaeli akazaliwa. Je, unajua matatizo ya nyumbani kwa Ibrahimu yaliingia walipochukua njia hiyo mkate. Lakini Isaka alipoingia hakuwa mtoto wa kawaida. Isaka alipoingia hakuwa mtoto wa kawaida. Kwa nini najua hivyo? Isaka alimzaa Yakobo na Esau. Yakobo akazaa wana 12. Mmoja kati yao anaitwa Yuda na Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kumbe kwa kusubiri, Isaka alikuwa ameibeba mbegu ya Masihi. Sikia, vilivyosubiriwa vinakuja kwa utukufu mkubwa. Jifunze kumsubiri Mungu. Wacha pupa, wacha haraka, wacha fujo za maisha, punguza presha za maisha hii. Jifunze kumsubiri Bwana. Wait upon the Lord. Na wakati wa Mungu yeye atatenda kama atakavyo. Nimekwambia vilivyosubiriwa vinakuja na utukufu mkubwa sana. Na nakwambia subira yetu haitatusaidia tu katika mambo ya maisha hapa, lakini subira yetu itatuandaa kwa tukio kubwa la utukufu ambao hivi karibuni linafanyika. Subira yetu, narejelea, haitatusaidia tu katika masuala ya maisha kawaida, lakini subira yetu itatuandaa kwa tukio spesheli la utukufu ambao hivi karibuni linaenda kufanyika. Ndio maana tunasema subiri, kwa sababu subira huvuta heri. Tukio gani hili? Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 utasoma kutokea mstari wake wa 29 twende mpaka 31. Vilivyosubiriwa vinakuja na utukufu. Mkristo aliye katika mapambano, Mkristo ambaye ameishikilia imani, Mkristo ambaye hasuisui hapa na pale, kuna tukio la utukufu ambalo linakuja sio kitambo. Soma twende, inasemaje?
26
24, 29 hadi 31.
inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Aha. Teremka. Sawa. Sawa. Sawa.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwanadamu mawinguni. Sawa.
Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Sawa. Amina, achia hapo. Watamwona mwana wa Adamu akija na mawingu na utukufu mwingi. Sikia, tukio kubwa la utukufu ambalo tunasubiri litokee katika uso wa ulimwengu huu ni marejeo ya Yesu Kristo kwa mara ya pili. Subiri, kwa sababu subira huvuta heri. Bwana Yesu asifiwe. Subiri, kwa sababu subira huvuta heri. Maisha haya hayajakuwa mazuri, tumekosa tumaini katika ulimwengu huu, uchumi umetukandamiza hapa na pale, tunahisi vitu haviendi sawa, lakini habari njema kutoka kwa neno la Mwenyezi Mungu jioni hii ni ya kwamba Yesu anakuja tena na anakuja na utukufu mwingi. Wote ambao wanamsubiri, subira yao itavuta heri. Bwana Yesu asifiwe. Subira yao itavuta heri. Subiri, manake Yesu anakuja. Subiri, manake sio kitambo anatokea mawinguni. Subiri, manake sio kitambo atamaliza mahangaiko ya ulimwengu huu. Subiri, kwa sababu subira huvuta heri. Yohana anapozungumza kuhusu habari za Yesu Kristo, ama kabla sijazungumza habari za Yohana, Paulo anapozungumza kuhusu wale ambao wamemsubiri Mungu, Wakorintho wa kwanza 15 anzia mstari wake ule wa 51 hadi 56. Paulo anapozungumza kuhusu kikundi cha spesheli ambacho kina subira, kina shauku, kinamsubiri Yesu afunuliwe, anasema maneno yafuatayo. Wakorintho wa kwanza 15 anza mstari wa 51. Twende,
Biblia inasema, Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote,
inasema Sawa. Hatutalala sote,
lakini sote tutabadilika
lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua.
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Sawa.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Aha. Soma kabisa. Wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maliza fungu twende.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
Huu unaoharibika utavaa kutoharibika, huu unaokufa utavaa kutokufa. Achia hapo, sikiliza. Wote wanaosubiria Yesu aje mara ya pili, kuna ahadi katika Biblia ya kwamba humwili unaoharibika utavikwa kutoharibika, humwili unaokufa utavikwa kutokufa. Haya maisha ambayo yanatatiza na kusumbua, Yesu atayafikisha kikomeni. Subiri, kwa sababu sio kitambo, Yesu anakuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Subiri, manake Yesu anakuja, na kuja kwake litakuwa ni kilele cha matukio yote. Kuja kwake itakuwa ni hatima ya mahangaiko ya ulimwengu huu. Kuja kwake itakuwa ni mwisho ya masumbufu yetu. Na unajua, namshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji, namna amekuwa akitupeleka katika vidatu tofauti kwenye kipindi cha unabii. Unajua, kama kuna sehemu ya Biblia ambayo inanipatia ujasiri ya kwamba Biblia inaweza kuaminika ni kitabu cha Danieli sura ya 2, ukiongeza pacha wake sura ya 7. Kama Mungu alipeana mtiririko wa falme hizo ya kwamba 539 Babeli chini, 331 Wamedi na Ujemi chini, 168 Uyunani chini, alafu 476 baada ya Kristo Rumi chini, kagawanyika mara 10. Kama ilitimia hivyo, ni kweli Yesu anakuja kwa mara ya pili pia. Ni hakika Yesu anakuja. Unajua, nikikwambia kitu cha kwanza kikatokea, cha pili kikatokea, cha tatu kikatokea, cha nne kinatokea, mbona unishuku kwa cha tano sasa? Huwezi kunishuku. Kama Mungu wa mbinguni alitabiri Babeli itatawala, ikatawala. Umedi na Ujemi utatawala, ukatawala. Uyunani ukapita. Tena anapeana mpaka minute details ndogo kabisa kwamba hata hawa Yunani hawatatawala tu, watagawanyika mara 4. Na inafanyika hivyo. Anasema hawa Warumi itafika sekta, hakuna ufalme utachukua nafasi yao, watagawanyika mara 10, 3 zitatolewa, na inafanyika hivyo. Mimi Robinson ninawatangazia mamlaka neno la Mwenyezi Mungu, ni hakika Yesu anakuja mara ya pili.
Amen.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema ya kwamba atakuja, nami nasema amina na uje Bwana. Sio kitambo, Yesu anakuja, na hili ni tumaini lenye baraka. Subiri, kwa sababu subira huvuta heri.
Amen.
Lakini kuhusu marejeo ya Yesu Kristo, Yesu akajua kutakuwa na hali ya kuchanganyikiwa ulimwenguni, na ili libaki kuwa tumaini, ikabidi Yesu apeane vigezo fulani katika Biblia ambavyo vitakusaidia kutodanganyika, vitakusaidia kutopotea. Manake huenda leo nikizungumza habari za kuja kwa Yesu, wengine wanaona kwamba ni swala ambalo halina matumaini ndani. Msikie Yesu, kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wake wa 23 tutaenda hadi 27. Matendo ya Mitume 20, si Matendo, samahani, Mathayo 24 mstari wa 23 hadi 27. Msikie Yesu akizungumza kuhusu kuja kwake kwa mara ya pili. Biblia, sikia jinsi isemavyo. Twende.
Inasema, wakati huo mtu akiwaambia,
Inasema, wakati huo wa kuja kwangu mtu akiwaambia, tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, Tulia hapo.
tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msadiki.
Yesu anasema siku hizi za mwisho ambazo mtu wa Mungu alizungumzia hapa, ukisikia Yesu ameonekana Bangladesh, ukisikia Yesu ameonekana Mombasa, ukisikia Yesu ameonekana Marekani, usiondoke, usiamini. Yesu anasema huo ni uzushi. Teremka chini, nasema
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana Ni kweli wametokea makristo wa uongo, manabii wa uongo wametokea katika uso wa ulimwengu huu.
na manabii wa uongo,
Tumbo zao, Mungu wao ni tumbo zao tu. Teremka twende.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Tena watatoa ishara kubwa na maajabu. Hebu tulia, sikiliza mkazi wa Mbuyuni Customs, usifuate dini tu kwa sababu ya miujiza. Miujiza ni chambo ya shetani, ni chambo. Sisemi kwamba hatuamini kuhusu miujiza, hapana. Mimi nimeona Mungu akifanya miujiza, na muujiza mkubwa ambao nimeona Mungu akifanya ni kumgeuza mdhambi kumwingiza katika uzima.
Amen.
That's the most powerful miracle. Yaani baada ya mikutano kama hii, nikimwona mtu akisema nampokea Yesu, naacha maisha ya kale, naanza maisha mapya, huo ni muujiza wa kipekee kabisa wapenzi. Lakini wanadamu wanapenda miujiza, wanafuata, wanashangilia, na shetani anajua ya kwamba miujiza inavutia watu. Sasa Yesu anasema manabii wa uongo, makristo wa uongo watatumia ishara, watatumia miujiza. Maliza fungu, inasema twende.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
kama yamkini, Sawa, endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, Anasema nimekwisha kuwaona mbele. Teremka.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Wakiwaambia wakiwaambia yuko jangwani. Wanakenya isikike, hebu tulia. Akiwaambia yuko jangwani, yani kwa lugha ya Wanakenya, wakiwaambia yuko Shakahola, Yesu anasema msiondoke. Yesu anasema msiondoke. Maliza fungu, anasema
msitoke, yuko nyumbani, msisadiki, Kwa maana
msitoke sana, yuko nyumbani, msisadiki. Sasa hapa ndipo muhimu. Baada ya Yesu kusema usipatiwe porojo ya kwamba Yesu ameonekana huku, Yesu ameonekana pale, anasema kwa maana. Sasa hapa ndipo point ya kuchukua ili ujue ya kwamba hivi ndivyo Yesu anasema nitakavyorudi. Zingine zote ni pumba, zingine zote ni siasa, zingine zote ni hekaya. Anasema hivi ndivyo nitakavyokuja. Kwa maana, twende.
Vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi,
Vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, aha,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
hivyo ndivyo kutakavyokuja kuwa, samahani, kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana asifiwe kwa neno lake.
Amen.
Biblia ipo wazi kama alivyosema mchungaji, yeyote mwaminifu wa kusoma hawezi kupotezwa, hawezi kupotea. Biblia inasema kwamba kama umeme utokavyo mashariki na ukamulika magharibi, ndivyo utakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Vipengele vitatu tu vikusaidie. Unajua umeme ukipiga lazima vitu vitatu utavitoa kwa umeme huo. Umeme ukipiga lightning, lazima vitu vitatu utavitoa. Jambo la kwanza, umeme ukipiga unaonekana. Umeme ukipiga sio siri. Lightning ikistrike sio siri, inaonekana. Utaona miale ikipiga huko juu, ikipiga kabisa, kumaanisha Yesu akija mara ya pili haji kwa usiri, kila jicho litamuona. Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi hakiki ya Biblia? Ufunuo 1 mstari wa 7. Twende, subiri. Manake Yesu akija kila jicho litamuona, kutoka Marekani, kutoka Mesopotamia, kutoka Kisii, kutoka Loitoktok, kila jicho litamuona Yesu na utukufu wake akishuka. Ufunuo 1 mstari wa 7 inasemaje? Twende.
Tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona.
na kila jicho litamuona,
Kila jicho, achia tu hapo, litamuona. Biblia inafunza ya kwamba Yesu tunayemsubiri, subira yetu itakayovuta heri, sikia, kila jicho litamuona. Acha niwapatie habari njema wale marafiki za mchungaji Paul Mnene, hamtahitaji miwani kumuona Yesu. Hiyo mizigo Yesu ataishughulikia. Yaani akitokea tutapatiwa mili mipya, hakuna haja ya miwani tena. Wanaovaa miwani wote nisikie mkisema amina.
Hakuna haja ya miwani tena, tutamwona Yesu katika uhalisia wa macho yetu. Walio long short sighted yatarekebishwa, yaliyo short sighted yatarekebishwa, wale ambao wanaogopa mwanga mwingi yatarekebishwa. Kila jicho litamwona kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Point number 1, Yesu akija haji kwa usiri, kila jicho litamwona. Lakini umeme ukipiga pia, umeme huwa upigi kiroho. Kusikia umeme unapiga kiroho, unapiga katika uhalisia wake. It's literal. Literal, sio mfano wa umeme. Unapiga katika uhalisia wake. Yesu akija mara ya pili, sikiliza, atakuja katika uhalisia wake. Jinsi alivyopaa ndivyo atakavyorudi. Jinsi alivyopaa na mwili ule aliopaa nao ndio atakaorudi nao. Tofauti ni kwamba atakuja na utukufu, umetukuzwa, wenye dhambi hawawezi kumstahimili kabisa. Matendo ya Mitume, sikia malaika wenyewe wakizungumza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza 9 hadi 11. Matendo ya Mitume sura ya kwanza 9 hadi 11. Hawa ni wanafunzi wameenda kumwaga Yesu Kristo kwenye mlima Zeituni. Yesu anapaa kurejea kwa Baba yake baada ya kumfilia mwanadamu pale msalabani. Kisha Biblia inasema hivi, mstari wa 9 hadi 11. Twende.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Sawa. Akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Sawa. Sawa. Malaika hao, sawa. Wakasema, enyi watu wa Galilaya,
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
mbona mnashangaa shangaa hivi? Maliza fungu.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Wakawaambia, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake.
kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu atakuja jinsi hiyo hiyo, alama za misumari mkononi, alama za mijeledi mgongoni, alama za misumari miguuni, alama za taji ya miiba kichwani. Atakuja vile vile alivyoenda. Tofauti ni kwamba atakuwa ametukuka, atakuwa na utukufu, mng'ao spesheli ambao wenye dhambi hawawezi kustahimili. Jambo la pili, Yesu atakuja katika uhalisia wake. Jambo la tatu, umeme ukipiga huwa kuna radi inaambatana nayo. Umeme ukipiga huwa kuna radi inaambatana nayo. Kwa hivyo umeme ukipiga unasikika, kumaanisha Yesu hataonekana tu, Yesu hatakuja kwa uhalisia tu. Yesu akija mara pili, kila sikio litasikia. Hautahitaji kusoma Daily Nation, Standard, Taifa Leo, hautahitaji. Kila sikio litasikia. Hutahitaji Citizen, Nipashe, hutahitaji KTN News, hapana. Kila sikio litasikia Yesu Kristo anakuja kwa mara ya pili. Wathesalonike ni wa kwanza 4:16 ndipo mahali tunasoma. Wathesalonike ni wa kwanza 4:16 ndipo mahali tunasoma. Biblia inasemaje?
Na 6 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe
Amina, soma. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Achia hapo. Biblia inasema kwamba atakuja na sauti na parapanda, parapanda ya ushindi, parapanda ya ukombozi, parapanda ya kuondoa waliokufa makaburini. Yesu atawafufua na kuwaondoa. Sikiliza, kutakuwa na mkutano spesheli angani Yesu akija. Baada ya muda mrefu, mama aliyeishi kwa Kristo atapatanishwa na mume wake ambao walikuwa wametengana. Baada ya muda mrefu, marafiki watakutana angani. Baada ya muda mrefu, wazazi watapatanishwa na watoto wao. Baada ya muda Mrefu kutakuwa na mkutano spesheli angani, wapenzi. Yesu atashuka, kila sikio litamsikia, kila jicho litamwona. Atakuja katika uhalisia wake. Subiri, kwa sababu subira huvuta heri. Subiri manake sio kitambo, anakuja. Subiri manake ahadi yake ni ya hakika. Subiri manake Yesu anashuka, sio kitambo. Ndio maana mstari wa 17 hapo Thesalonike Biblia inasema hivi, hapo hapo mahali ulikuwa, mstari wa 17 Biblia inasema hivi hapo, inasema
Kisha sisi tulio hai
sisi tulio hai tuliosalia
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tutanyakuliwa pamoja nao waliofufuliwa katika mawingu,
ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
milele. Amina. Biblia inasema kwamba tutanyakuliwa pamoja, tukutanishwe hewani. Yesu atakanyaga hapa chini akija kwa mara ya pili, sote tutamlaki hewani, tufunge safari ya kuelekea mbinguni kipindi cha miaka 1000 tu, kisha tutarudi kukaa hapa milele zote, ulimwengu usio na magonjwa, usio na makaburi, usio na mahangaiko. Hatimaye Yesu anakuja, sio kitambo. Yesu anarudi, sio uongo. Yesu anakuja, sio hadithi za kubuni. Subiri, manake subira huvuta heri. Subiri manake sio kitambo, atashuka. Subiri manake sio kitambo, anakuja na ujira wake mkononi. Subiri manake ujio wa Yesu Kristo utakuwa ni kilele cha matukio yote. Ujio wa Yesu Kristo itakuwa ni kilele cha masumbufu na mahangaiko yetu. Subiri. Lakini mtu anauliza, kuna kauli katika Biblia ambayo inakinzana, inakaa kukinzana na vitu ambavyo wamevisema. Kitabu ni cha Luka 17 mstari wake ni ule wa 36. Luka 17 mstari wa 36, nikielekea kilele cha somo letu jioni hii ya kipekee. Luka 17:36 inasemaje? Twende.
Biblia inasema watu wawili watakuwa shambani,
Inasema watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Yaani kauli hiyo imetumika kubuni fundisho ambalo ni la ajabu, likamfanya Mungu akae kama mwigizaji, ya kwamba tutakuwa pamoja kama hapa katika mkutano, mshtuke ghafla microphone imeanguka chini, shati ya Robinson kando, suruali kando, ametokomea, haonekani tena, kwamba kuna unyakuzi wa siri umefanyika. Mungu si mwizi, haibi watu hivyo. Akija kuchukua walio wake, anachukua akionekana, akisikika, anachukua kila mtu akitambua ya kwamba amewatoa walio wake. Sitaingia katika vipengele vya ndani vya fungu hilo, lakini kile ambacho Yesu alikuwa anafunza ni hiki, ya kwamba akitokea mara ya pili kutakuwa na vikundi viwili peke yake. Akitokea mara ya pili Yesu, kutakuwa na vikundi viwili peke yake, kimoja kitakachookoka na kingine kitakachoangamia. Kimoja kitakachookoka na kingine kitakachoangamia. Wakati mmoja nilimsikia mama yangu mzazi akisema kauli ambayo ilikuwa na uzito ndani, nikatamani kumuuliza maswali lakini niliacha tu. Akasema, unajua kuna wakati ambao nilikuwa ninadhani kama Mungu angekuja baba yako ndiye angechukuliwa. Unafikiri kauli hiyo inamaanisha nini? Anasema kuna wakati, walimu wa familia, umesikia hiyo? Anasema kuna wakati, maanake fungu linasema wawili watakuwa kitandani. Alikuwa ananichukua jinsi nilivyo, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na yeye kwa kutwaliwa anamaanisha Mungu atamuokoa. Kwa anasema kuna wakati nilikuwa ninaamini ya kwamba baba yako ni Mkristo kiasi cha kwamba akitokea Mungu atamchukua yeye. Aidha swala la hilo, lakini ninachojaribu kusema ni hiki ya kwamba funzo katika hilo ni ya kwamba Yesu akitokea mawinguni, vikundi ni viwili peke yake, hakuna cha tatu. Sikiliza, hatima ya ukombozi wako unaiamua na uchaguzi wako wa kila siku. Hatima ya mwisho wako Yesu anapotokea unaiamua na uchaguzi wako wa kila siku. Sikia, ndio maana Yesu ametutuma hizi sehemu tuje tukurai, tuje tukuite, uondoke katika kundi la kuangamia uingie katika kundi la kuokoka.
Yesu asifiwe. Uhame mikono ya ibilisi mwovu shetani, uhame sehemu ya kuangamia, uingie katika uzima, manake vikundi ni viwili peke yake. Kitabu cha Ufunuo 6 kinazungumza kuhusu kikundi hiki kimoja. Ufunuo 6 mstari wa 15 hadi 17 kinazungumza kuhusu kikundi hiki kimoja. Hebu soma twende, mtu wa Mungu, tukamilishe somo sasa.
Na wafalme wa dunia,
Na wafalme wa dunia, na wakuu, na majemedari, na matajiri, na wenye nguvu, na kila mtumwa na muungwana,
na wakuu, na majemedari, na matajiri, na wenye nguvu, na kila mtumwa na muungwana, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima,
wakajificha kwenye pango na chini ya miamba ya milima, wakisema nini?
wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketiye juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini. Sawa, maliza kabisa. Kwa maana siku iliyo kuu
ya hasira yao imekuja, naye
na ni nani awezaye kusimama?
ni nani awezaye kusimama?
Sikiliza, hatima kutakuwa na kikundi ambacho kitakuwa kinakimbia milima, miamba, miti, tuangukie, tusitiri, tufiche kwa uso wa yule anayekuja. Hatuwezi kustahimili utukufu wake. Sikiliza, kama hutaki kuongea na miamba, jifiche chini ya mwamba ulio imara. Kama hutaki kuzungumza na miamba ikuangukie, ikusitiri, jifiche chini ya mwamba ulio imara. Na tumefunzwa mwamba huo ni Yesu Kristo, mwamba wenye imara, hapo nitajificha. Jifiche manake kuko salama. Wenzako wakikimbilia miamba iwaangukie, iwasitiri, kwa sababu umechagua mwamba ulio imara, utakuwa unashangilia ukisema, huyu ndiye Yesu ambaye tulikuwa tukimsubiri. Usiku huu wa kipekee unaweza kuamua kuwa upande ulio salama, manake sio kitambo Yesu anakuja, subiri. Yesu anakuja, subiri. Yesu anashuka, subiri kwa kuzishikilia ahadi zake. Na ahadi moja ambayo alitamka ni Yohana Injili 14 mstari wa 2 na wa 3. Yesu mwenyewe akazungumza akisema, wanakwaya wanapokuja sasa, Yohana 14 mstari wake ni wa 2 na wa 3. Yesu mwenyewe akazungumza akisema, twende, inasemaje?
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sikiliza msikilizaji mpendwa, Yesu anakuja, subiri. Yesu anakuja, wacha presha ya kudanganywa na mafundisho mapotofu. Yesu anakuja, shikilia imani ya Biblia haswa, manake Yesu atatokea mawinguni sio kitambo. Subiri, manake subira huvuta heri. Nabii Isaya atakwambia kitabu cha Isaya 40 30 na 31. Isaya 40 30 na 31, Nabii Isaya atakwambia hivi kuhusu kusubiri. Msikilize jinsi asemavyo. Anasema
Anasema hata vijana watazimia na kuchoka,
hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
wanaume vijana wataanguka.
bali wao wamngojea Bwana
Amina. Wale wanaomngojea Bwana, sikia, wale wanaomsubiri Bwana, wale ambao wanafanya mapenzi yake, wale ambao wanamchagua na wanakwepa umati, wale wanaomsubiri Bwana watafanya nini? Twende.
watapata nguvu mpya,
Amina, watapata nguvu mpya. Sawa,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka. Sikia, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Jifunze kumsubiri Bwana, jifunze kungojea ahadi zake, na ahadi yake ni kweli. Anasema nitakuja tena, nitakuja tena.
Amen. Amen.
Subiri, kwa sababu subira huvuta heri.
Hallelujah.
Fungu letu la mwisho ni wapisha wanenaji, waimbaji pia ni wanenaji wenza. Zaburi ya 37 mstari wa 34. Zaburi ya 37 mstari wa 34. Subiri, subiri mpenzi, subiri, shikilia imani, fuata kweli za Biblia. Mungu amezifunza hapa. Andaa familia yako na mausia ambayo umepatiwa. Fuata kweli za amri za Mungu. Subiri, maanake Yesu anakuja kwa mara ya pili. Soma twende. Zaburi 37 mstari wa 34 inasema,
Wewe umngoje Bwana,
wewe umngoje Bwana, uishike njia yake,
uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi.
naye atakutukuza uirithi nchi. Maliza kabisa.
Wasio haki watakapoharibiwa,
Wasio haki watakapoangamizwa utawaona.
utawaona.
Achia hapo. Mungu amesema mgoje, msubiri, fuata mausia wake. Wale ambao wamemkataa watakapoangamizwa utawaona. Wale ambao wamempinga watakapofutiliwa mbali utawaona, lakini wewe utakuwa salama mikononi mwa Yesu Kristo. Subiri, manake subira huvuta heri. Anakuja Yesu, sio kitambo. Subiri, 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 na hatimaye subira yako na subira yangu itatuingiza katika furaha ya milele. Karibuni waimbaji. Lakini kwa sababu pia kukualika wewe ili kwamba uje ukate kauli ya kumkubali Yesu na kujiandaa kwa sababu ya kuja kwa Yesu Kristo ambao kumekaribia. Hakuna kitu muhimu zaidi ya kujiandaa kuja kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu alipokuja kwetu, alishuka ili tuwekwe huru. Mimi nawe tuliyetenda dhambi, tuwekwe huru na tutakaswe. Yote si haki bali ni neema aliyokuwa nayo kwetu sisi. Nitaimba nyimbo za sifa kwako Bwana wangu. Bwana Yesu alipokuja kwetu, alishuka ili tuwekwe huru. Mimi nawe tuliyetenda dhambi, tuwekwe huru na tutakaswe. Yote si haki bali ni neema aliyokuwa nayo kwetu sisi. Nitaimba nyimbo za sifa kwako Bwana wangu. Alishuka mwana wa Adamu ili nasi tuwekwe huru. Alitusamehe dhambi zetu, nasi tunasema haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Tumekuwa viumbe vipya. Alishuka mwana wa Adamu ili nasi tuwekwe
Amina. Hauna sababu ya kupotea. Ukombozi bure Yesu amekupatia tu.
alitusamehe dhambi zetu, nasi tunasema haleluya, jina la Bwana litukuzwe.
Una nafasi katika uzima wa milele. Mpokee Yesu jioni hii ya kipekee.
Tumekuwa viumbe vipya.
Kwa nini sasa wote wanaosema huyu Yesu anayekuja, nami nasema amina na uje Bwana. Kama ndilo ombi la moyo wako kwamba Yesu na aje atuchukue kutoka katika ulimwengu huu wa dhiki, kwa nini usisimame kwa ujasiri sasa? Kwa nini usipige hatua ya imani kusongea hapa mbele? Unasema amina na uje Bwana. Njoo, njoo Yesu Mwokozi. Njoo, maanake ulimwengu umetuchosha, umetuhangaisha vya kutosha, lakini wewe unakuja sio kitambo. Dalili za kuja kwako zipo wazi. Tunaona njaa, tunaona mafuriko, tunaona uchumi kuzorota, tunaona upendo kupoa. Yesu anakuja. Tembea uje, songea karibu kabisa. Njooni kila mtu, njoo, njoo kila mtu, tembea kwa ujasiri. Amina,
Natembea mimi nakaza mwendo, nachuchumilia wokovu wangu, japo kwa vikwazo ninasonga, Yesu ndiye kiongozi wangu, ataniongoza nifike mwisho.
amina.
Nawe ndugu, usikate tamaa, jipe moyo ndugu, kaza mwendo, safari karibu. Alishuka mwana wa
Na sasa wanapomaliza Sabato, mimi ni mmoja wao. Ubatizo wa Sabato hii, mimi ni mmoja wao. Kama hilo ni ombi lako, hata kama ulikuwa umeshapiga kauli hiyo mapema, njoo tu tuombe na wewe tena. Kama unakuja kwa mara ya kwanza, njoo pia, tembea kwa ujasiri. Njoo, wale ambao wanasema Sabato hii nayapeana maisha yangu kwa Yesu Kristo, mimi ninaanza maisha mapya. Njoo sasa kwa mtiririko, tembea tu uje sasa. Tembea wanapomaliza waimbaji. God bless you. Tembea tu uje. Nasema napeana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Tembea tu uje kabisa. Tembea uje kabisa. Mungu akubariki kaka. Mungu akubariki dada. Mama njoo.
Jina la Bwana
Njoo kabisa, tembea. Tembea.
Tumekuwa viumbe vipya.
Yesu anakuja, sio mzaha. Yesu anakuja, sio hekaya za kubuni. Jifunze kumpokea huyu Yesu, maanake anakuja kuwatoa walio wake. Usisubiri kuangukia miamba na milima. Mpokee Yesu usiku wa kipekee, ni nafasi yako ya kipekee. Njoo, wewe ndio umebaki. Njoo, wewe ndio umebaki. Nataka tuombe tuondoke, muda haunasi. Je, kuna mtu ambaye anatamani naye pia aje ajiunge na kundi hili usiku wa kipekee? Je, kuna mtu anatamani ajiunge na kundi hili usiku wa kipekee? Ni wewe tu. Tuna ubatizo mkubwa Sabato, tuna ubatizo wa kipekee. Njoo, manake Yesu anakuita. Tembea kwa ujasiri, manake Yesu yupo hapa anakualika. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Umpokee, kila moyo umpokee, viumbe. Yesu anakuja, njoo jitoe kwake. Viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni, na Bwana atatawala, imbe miti milima na mawe, miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kuu. Njoo tunapomaliza wimbo huo, tembea kwa ujasiri, njoo. Atatawala. Kwa nini usije sasa? Yesu anakuita tu wewe tu. Wewe ndio umebaki tu. Wewe ndio Yesu anakusubiri. Njoo. Njoo, njoo, Yesu anakuita tu. Njoo jitoe sasa. Mataifa haki yake, mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. Basi tutakomea hapo kwa sababu ya usiku huu wa leo, lakini nakusihi kama unasikia mguso na mvuto wa kujitoa kwa Yesu, usiende pasipo kupiga hatua hiyo. Napomkaribisha mchungaji kwa sababu ya kutukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, kama kawaida jinsi wanasema, wewe una ruhusa ya kuja chini ya maombi. Wewe una nafasi ya kutembea kuja kujitoa kwa Yesu Kristo. Tukuandae kwa sababu ya ubatizo siku ya Jumamosi. Karibu mchungaji.
Ninapoomba, ukijisikia una mguso, tembea. Tembea uje hapa, na hata tutakapomaliza, wakati watu wanafumkana, unaweza kuja hapa nyuma tukutane. Kwa hivyo usiachwe nje, tunaomba. Watoto wako Mungu hawataki kuachwa kamwe. Wamesikia ahadi zako zikiwa ni za milele na za kweli. Wamelisikia neno lako likitiririshwa na watumishi wako. Kwa neno hilo Roho wako Mtakatifu amefanya kazi katika mioyo yao. Na kwa ajili hiyo na kwa ajili ya ahadi za kuja kwako mara ya pili, uzima wa milele kama thawabu ya watakatifu waliojiweka tayari kwa kuja kwako, wamejitolea, wamekuja. Na wanasema tuko tayari kuzaliwa upya ili tutembee na Kristo katika maisha yetu. Hii ishara ya kwamba tumemwamini na kumpokea na kwamba tunataka kuishi katika maisha hayo ya kuzaliwa upya. Bwana, wapokee watoto wako hawa. Kuna wengine watatembea tukiwa tumefunga macho. Kuna wengine watakuja wakati tunafumkana kwenda nyumbani. Naamini ya kwamba Mungu, hawa wote Ni wateule wako ambao unawaita kwa sauti yako ya upole na kwa wakati wako ulio bora, na wamesikia sauti hiyo na wamejitolea. Bwana, unasema sitamtupa hata mmoja nje kamwe, bali wote utawaweka pamoja katika zizi moja na kundi lako lililo moja. Utukufu nawe sasa na hata milele, ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen.